Wakati Gabrieli anaeleza kwa Yusufu kwenye ile Mathayo 1 mstari wa 21 hadi 23, alimwambia Yusufu ataitwa jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Alafu akasema mstari wa 23, kwa hivyo ataitwa jina lake kama ilivyonenwa katika na maandiko ya nabii Isaya, ataitwa jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Ataokoa watu wake na dhambi zao. Na ile neno Yesu limetokana neno la Kiyunani, ambalo neno la Kiyunani limetohoa neno la Kiebrania ambalo linaitwa Yehoshua, lakini Kiyunani wakalifupisha ikawa Yesus. Kwa Kiingereza wakasema Jesus, kwa Kiswahili wakasema Yesu. Kuna maneno ya Kiebrania ambayo huwezi kutafuta jina lolote ukalipata, ama neno la kabila yoyote ama lugha yoyote, na likabaki na maana ile ile. Mojawapo ni jina hilo la Yesu. Iwe ni Kisukuma, iwe ni Kisandawe, iwe ni Kifaransa, utasikia neno Yesu. Kwa nini? Halitakuwepo jina lolote kwa kabila yoyote litakalochukua ubadala wa Yehoshua. Kwa hiyo nasema itatembea jina hilo. Ukishaleta jingine umepoteza maana. Kwa mfano jina jingine ni Haleluya. Haleluya ni maneno mawili ya Kiebrania yaliyoungana pamoja. Hutaikuta hilo neno kwa lugha yeyote ya dunia. Hata Wayunani wamelitoa wakalitamka hivyo hivyo, haleluya. Neno jingine ni hosana, na ni maneno mawili yaliyoungana kwa pamoja ya Kiebrania. Unaposikia wanashabikia wale watu msafara ule, hosana mwana wa Daudi, hashana. Ile neno hosana ambayo limejaa kwenye Agano la Kale na likaja kwenye Agano Jipya, hilo neno huwezi pata lugha yoyote utakayoliweka kama mbadala na likabaki na maana. Ni zito. Neno jingine ni Maranatha. Unajua, unapoangalia Maranatha, Jesus is coming, ile neno ni zito kweli kweli, ambayo Paulo analichukua kwa Kiebrania, analiandika kwa Kiyunani. Hii ndiyo maana ya Yehoshua, Bwana ni wokovu. Ndio maana wale wanaosema mbona mitume hawakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wamebatiza kwa jina la Yesu. Siku hizi ninaumia sana. Baadhi ya watu wanapoomba katika sala, badala ya kumalizia kwa jina la Yesu, wanamalizia katika pendo la Yesu. Unajua tunapenda pendo sana jamani. Hivi umekuwa kipofu kiasi hicho mpaka hujasikia Yesu akisema mkiomba kwa jina langu? Yaani wewe umeamua kuboresha mpaka kauli ya Yesu. Hata kwenye mikutano hapa nilisikia nao siku fulani tunaomba katika pendo la Yesu. Jina lile ni zaidi ya upendo. Rudi kwenye maandiko, ni katika jina la Yesu, sio pendo. Na wanasema mitume hawakutumia Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, eti walitumia jina la Yesu. Hawajui lile jina la Yehoshua ndio jina lililosheheni jina lile. Na unaposoma ile Mathayo 28 mstari wa 19, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu, halijasemwa. Baba ni cheo, Mwana ni cheo, Roho Mtakatifu ni cheo, sio jina. Wewe kama unaenda kliniki unasema jina la baba wa huyu mtoto ni nani, halafu unasema eti anaitwa baba, utasema wewe unatokea wapi? Maana hata wakuungu hawawezi kujibu hivyo. Yaani ukifuga minyoo ni tabu kubwa sana.